Kingine pia unajua hata kuwekeza ile hisia ya kwamba niko haiko hapo.
Hivyo. Mm.
Naelewa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unakuta labda mtu yuko zake tu anawaza vitu vingine, wewe umekuja na mambo yako na vitu vyako unaanza tu kupapasa papasa uweke umalize utoke.
Mm.
Naelewa. Lakini pia kingine nafikiri ni ubinafsi wa wanaume. Mwanaume anakuwa mbinafsi kwamba kwa sababu yeye anataka kwa wakati huo, basi anawaza tu kwamba akishafika akishamaliza yeye kwa vile hawezi kurudi tena, basi.
Ah, yani, yeah. Mm. Mm. Na kwenye ile swala kufika hapo, tunajua kilele
Kilele.
hakizidi hata dakika 10 niseme, sekunde 10.
Ni sekunde 10, almost kama sekunde, wataalamu wanasema kama sekunde 6 au 7 hivi.
Yes, eh?
Ukiwa na nguvu sana.
Ehe, sasa
Ulikuwa unaendaga ngapi? Sekunde ngapi unamaliza?
Sasa nikuulize swali sasa kwako wewe. Leo hii sekunde za kilele zibadilike, ukifika hizo feeling ambazo wanazisikia ziwe zinaenda hadi kwenye dakika 1 au dakika 2, utazimudu au tutakuokotea Muhimbili?
Unajua kwa maana hizo sekunde chache tu zenyewe
Eh.
zinatoa jasho. Yeah, yani sio masihara ila
Eh. Yeah. Mm.
sijui kwa kweli, unajua unaweza ukazimia. Yeah, kwa sababu unakuta hata ukimtoka tu hapo yani huko yani oh my God, unaona yeah, yani hata mapigo ya moyo yenyewe yanaenda mbio.
Mm. Yes, eh? Sasa hapo ndo tuseme hormone za kike zimechange, watu wana.